Wewe mwanamke, vitu vangu ndani mle viko wapi? Vitu vangu vya thamani mle ndani mimi sivioni, viko wapi? Kwa kunilinda baina mimi na wewe mke wangu, kwa kupitia nyumbani kwangu pamoja na mashamba yangu pamoja na vitu vyote vya ndani kwangu. Leo hii humu ndani sivioni, umevipeleka wapi? Ungo wangu umeupeleka wapi?
Ungo. Ungo gani mume wangu? Mimi mbona siujui? Sijui kweli.
Ungo wangu uko wapi? Wewe mwanamke unataka kuniua? Ungo sio kwangu mke wangu. Ungo wa mizimu na mke wangu. Mke wangu, utaniua mke wangu. Nionyeshe ungo mke wangu.
Sijachukua mume wangu, unanionea kia Mungu tena. Hivyo vitu vyako vya kichawi sijawahi hata kuvishika wala ungo wako, kia Mungu tena.
Unataka kuniambia nini wewe? Hivi mundani naishi watu wangapi? Tupo watu wanne mundani. Tupo mimi na wewe tu. Nakupa masaa mawili. Nataka ungo wangu. Na kama sijaupata ungo wangu, nitajua nikufanyie kitu gani.
Vipi kaka? Watu kuelewi. Shida nini? Tumbo. Oh, mwanetu shida nini? Mbona tuelewi?
Oya wanangu, nyumbani kuna bonge la joka.
Nyoka.
Oya, bonge la joka, mimi toka ndani tu hivi ni. Oya, kuna joka mimi sielewi, mimi ni kama kukimbia tu. Oya, kwa vitu mkasaidie kuliua.
Oa, mshikaji anatadharau. Kijoka hata anashindwa kukiua. Hapo anatuita sisi ndio tupeleke kumuua joka.
Ima. Sio muda wote wa kuleta dharau. Sometimes kuwa serious. Angalia jamaa alivyokuja. Kashtuka. Hebu twende tukaangalie huyo nyoka. Tujue tunafanya nini.
Ndugu yangu, mbona pitia shida na manyanyaso sana kwa yule mzee? Kikubwa mno nini mpaka amua kukutolea mizigo nje? Kwanza huo uongo wa design gani? Uongo wa kichawi? Wewe huoni kama unapata shida au huoni kama nakutia aibu? Wewe umechukua maamuzi gani?
Yaani hapa unavyoniona nimechanganyikiwa. Hata huo ungo wenyewe siujui kama ungo wa design gani. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa kabisa ndugu yangu.
Hiyo kweli shida. Ila tafuta muda kama unaweza, njoo nyumbani ili tuongee vizuri. Maana hapa sio tumekutana barabarani. Hatuwezi kukaa kwa muda mrefu kuongea. Naweza tukapishana naye hapa, akasema mimi nakufundisha kitu chochote, ikawa kwangu tena tatizo. Kwa hiyo ukipata muda, njoo nyumbani kwangu nikuelekeze vizuri. Au tukutane sehemu nyingine yoyote tofautisha na hapa njiani.
Sawa. Nikipata muda ndakuja.
Nenda kuonea huruma kweli shoga yangu. Pole bwana. Kaka Jafari vipi?
Bana poa tu. Ila rafiki yako jana alipata shida. Nilimkuta amedondoka tu pale kwake. Sidhani kama una taarifa. Nilifanikiwa kumpeleka katika kituo cha afya.
Ila natumaini hali yake itakaa sawa.
Kesho naweza nikaenda kumuona. Si unajua sasa hivi maisha yenyewe changamoto haya. Mtu utafute, uwezi kwenda kwa mgonjwa bila chochote kitu kwa nacho hata mkononi. Kwa hiyo kesho naweza nikaenda muda wote, kwa sababu kesho nipo free, sina kazi yoyote.
Muhimu lazima uende ukamuone, maana yule ni rafiki yako sana. Kumbuka ile ni changamoto. Leo kwake, kesho kwako. Fanya hivyo.
Haya, haina shida.
Haya.
Ah.
Hivi.
Ulivyotoka ndani kuna hayo maembe yako hujaangalia kachumvi ipo.
Afu uoga mimi najiuliza sana hayo maswali yako na majibu yako. Umeelewa? Alafu kingine, jana nimekukuta hapa. Upo hali mbaya, ueleweki. Na sijui kama kuna kitu gani kimekukuta. Kwa ongea sana yule jamaa tumepeleka hospitali. Kufika kule umechekiwa huna gonjwa lolote, yaani hamna chochote ambacho unachoumwa. Alafu nakurudisha nyumbani upo hizo hizo tu, yaani unafanya mambo yako tu, yaani hamna chochote ambacho unachowaza. Hivi unajua mimi nawaza nini kupitia wewe? Vitu vingapi mimi napitia kupitia wewe? Kwa nini unanifanya mimi nakosa amani? Wewe kuna kitu ambacho unakijua ila mimi unanificha.
Yaani wewe kwa kweli hamnazo. Tena huna kitu huko kichwani kwako. Yaani baada ukae uwaze tunakula nini? Una kazi ya kukaa kuwaza au sijui ulidondoka ulifanya nini? Yanakuhusu nini wewe yani? Unajielewa kweli unayoongea? Toka asubuhi umekaa tu, mara utoke na maembe, mara utoke na nini? Una kazi ya kula miembe. Aya, mimi nakula nini sasa hivi?
Yaani wewe unaniambia mimi sina maana yoyote. Wakati hela zangu napoteza kwa ajili ya upumbavu wako wewe. Wewe jana umeanguka, huna gonjwa lolote, mimi napoteza hela kibao hospitali. Nimulie hata 100 ndani sina. Alafu naambia wewe. Alafu mwanamke mchawi nini wewe?
Hey, yeah. Ama kweli wewe umenichoka. Mimi mchawi? Wewe unaniambia mimi mchawi? Aya, nimemuua ndugu yako gani? Mpaka leo ni kama mchawi. Unasikia unayoongea wewe?
Unajua mke wangu, muda mwingine yaani maneno yako yanifanya nifike mbali. Sijamaanisha kama wewe mchawi. Ila vitu ambavyo unaniletea humu ndani napata nahisi wewe mchawi. Sawa? Ila sawa, kwa sababu ni mke wangu na ishatokea. Sawa? Acha tu nikubali. Acha tu nikubali. Kwa sababu mimi napata gharama kupitia wewe. Na wewe unaona mimi mpumbavu kupitia mimi. Haina shida. Zulfa. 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 Zulfa.
We binti, uhusiano wa kwako wewe na Zulfa mimi haunihusu. Nimekuja kufuata ungo wangu. Umenielewa binti?
Sikiliza Bobo, mimi sijachukua ungo wako. Kwani nichukue ungo wako niupeleke wapi? Ule si uchafu ule? Mimi nitafanyia nini? Hebu fanya uchunguzi kwanza, ujue ni nani amechukua ungo wako. Mimi siwezi kuchukua uchafu kama ule. Ninaupeleka wapi?
Binti, kitu tunachotegemea katika maisha yangu wewe unasema uchafu. Binti, mbona unanikosea sana? Kitu katika maisha yangu ndio kinanigia kila kitu katika familia yangu. Leo unaniambia uchafu. Nitakufanya kitu kibaya. Nitakufanya kitu kibaya binti.
Wewe na mbwa wenzio ndio mnaweza kutishana kwa kubwekeana, lakini mimi huwezi kunitisha kwa kubweka wewe.
Sikiliza Fina.
Kwa majibu yako yamenitosheleza.